Karibu sana ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com. Niko hapa kuangalia yanayoendelea katika anga la kimataifa, na katika anga la kimataifa sana sana naangazia yale yanayoendelea kule Ukraine pamoja na Urusi. Lakini leo sitoiongelea Ukraine na Urusi peke yake, bali nitaligusa taifa moja kutokea barani Afrika, ambapo nitagusa taifa la Zambia. Hii ni kuhusiana na kijana Lemekhani Nathan Nyirenda, ambaye huyu ni raia wa Zambia aliyekuwa ni mwanafunzi akipata masomo huko nchini Urusi, lakini baadaye taarifa zimekuja kutoka kwamba amefariki katika vita akiwa Ukraine. Hii ikoje? Na hii inaenea zaidi, na nikwambie tu leo mwili wa Lemekhani Nathan Nyirenda, ambaye ni raia wa Zambia aliyeuawa akipigana vita nchini Ukraine, umefikishwa nchini Zambia kwa ajili ya maziko na kupokelewa na ndugu, jamaa na Wizara ya Mambo ya Nje ikiongozwa na balozi wa Zambia nchini Urusi. Nyirenda ni kijana mwenye umri wa miaka 23 ambaye alifadhiliwa na serikali ya Zambia kusomea uhandisi wa nyuklia katika taasisi ya fizikia ya uhandisi ya Moscow nchini Urusi. Alifariki mwezi Septemba kwenye vita inayoendelea nchini Ukraine akiwa kama mpiganaji wa upande wa Urusi. Wizara ya Mambo ya Nje ya Zambia imesema mwanafunzi huyo alipatikana na hatia mwaka 2020 kwa makosa ya jinai nchini Urusi ambayo hayakutajwa na wizara hiyo, japo vyombo vingi vya habari vimesema alipatikana na hatia ya kukutwa na dawa za kulevya na alihukumiwa jela kwa miaka 9 na miezi 6. Mkuu wa kundi la wanamgambo wa Wagner alilojiunga nalo Nyirenda alikiri kumsajili Mzambia huyo kutoka jela ya Urusi na kusema alichagua kupigana ili kulipa madeni ya Afrika kwa Urusi na amekufa kishujaa, ambapo alisamehewa kifungo chake baada ya kukubali kupigana. Wiki iliyopita chombo cha habari cha Urusi RIA Fan, ambacho ni sehemu ya kampuni inayomiliki vyombo vya habari inayoendeshwa na mkuu wa kundi la Wagner, kilichapisha makala ya video zinazoonyesha sherehe ya kumuaga Nyirenda katika kanisa moja huko Krasnodar, kusini mwa Urusi. Kwa mujibu wa Bi Nyirenda, ambaye huyu ni dada wa marehemu, anasema kaka yake alisafiri hadi Urusi mwaka 2019 kusomea uhandisi wa nyuklia kwa ufadhili wa serikali, ushirikiano kati ya nchi hizo mbili ambao ulianza miaka mingi nyuma. Kuna mengi ambayo hatuyajui. Kwa nini serikali ya Zambia haikujua kwamba anapelekwa vitani kupigana? Dada yake alinukuliwa akiuliza hivyo. Alinukuliwa akisema, watu waliompeleka kwenye vita hivyo walitudharau kama familia, hawakuona kitu kwao, waliamua kumtumia. Nyirenda alikuwa akifanya kazi kama msafirishaji wa muda alipokamatwa mwaka 2020 akiwa na kifurushi kilichokuwa na dawa za kulevya. Dada yake amenukuliwa akisema hivyo. Ananukuliwa akisema anaamini alikuwa hajui kilichomo kwenye kifurushi alicholeta. Alituambia hajui, alikuwa akipata ujumbe tu wa kuchukua mzigo na kuupeleka mahali. Familia yake inaamini hata kitendo cha kufungwa gerezani angeweza kuja kurudi nyumbani salama. Lemekhani, ambaye alizaliwa na wataalamu wa chuo kikuu Edwin na Florence Nyirenda, alikuwa ni mtoto wa mwisho kati ya watoto wanne. Hata alipokuwa gerezani alipata njia ya kuwasiliana na wapendwa wake huko Zambia. Mara ya mwisho wazazi wake kumsikia ilikuwa ni tarehe 31 Agosti kwenye simu ya siri ambayo iliwajaza wasiwasi. Wenyewe wanasema aliwaambia wazazi wangu, siko tena gerezani, lakini nilipo ni siri. Wazazi wangu walikuwa na wasiwasi, wote wakawa na wasiwasi, ananukuliwa dada yake akisimulia. Bi Nyirenda ambaye ni dada wa Lemekhani anasema familia yao ilitoa taarifa mamlaka ya Zambia kuhusu simu hiyo isiyo ya kawaida na kuhakikishiwa kwamba uchunguzi kuhusu mahali alipo ungeweza kufanyika. Lakini miezi kadha baadaye taarifa za kifo cha kijana huyo zilitolewa. Familia wanasema alikuwa mdogo, Waliyechukua maisha yake mbali naye. Hana kaka wala pacha. Wameiba nusu nyingine ya kaka yangu. Dada yake amesema huku akitokwa na machozi. Lemekhani alikuwa na mipango mingi sana. Alikuwa na mipango ya kuisaidia kuijenga Zambia. Wametuibia. Hakuna kufungwa, ni maswali tu. Tunamtaka nyumbani ili tumalize kwa amani. Na tayari kama nilivyokujuza kwamba taarifa za mwili wake kuwasili Zambia tayari zimekwisha kuthibitishwa na mapokezi yake ni kama ambavyo unaona kwenye picha. Mimi naitwa Pasco Mwakioma. Nikute Instagram natumia MC Mwakioma.